Kabula Enoch Shitobelo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia katika bajeti kuu ya serikali. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na uhai na leo niko katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo kubwa kwenye kulipisha ushuru kwenye vitenge vinavyotoka nje ya nchi ukilinganisha na nchi za jirani zinazotuzunguka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo awali vitenge vilitoswa kodi ya 0.28 per yard kwa yadi moja, ambayo nadhani sijui ni mita moja nadhani, ambapo tulipata wateja wengi sana kutoka nchi mbalimbali za jirani kama vile Zambia, Komoro, Msumbiji, Kongo, Malawi na Zimbabwe, Kenya na Uganda. Kwa sababu kodi hiyo ilikuwa ni rafiki, ilikuwa inaweza kulipika na hata vile vitenge vikaweza kuuzwa kwa bei nafuu. Lakini baada ya muda tuliweza nchi yetu au serikali iliongeza kodi kufikia 0.4 per yard, ambapo sasa tulikosa tena wanunuzi kutoka nje, tukawa na wanunuzi wa kutoka hapa hapa ndani. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kuhusu uchumi, uchumi tunauchangia kwa namna nyingi, ambapo huyu Mkomoro alipokuwa akija, kuanzia anaposhuka airport au bandarini au stendi ya basi, anapochukua teksi, mnufaika pale ni driver taxi au bodaboda au mwenye bajaji. Akifika hotelini atachukua hoteli, atalala katika hoteli zetu. Lakini asubuhi akiamka anaweza kula kwa mama ntilie, mama ntilie naye akapata kipato chake. Lakini vile vile anapokuja hapa atahitaji mawasiliano, atanunua labda ni vocha atatumia. Kwa hiyo kampuni zetu za simu zitapata mapato na vile vile serikali itapata kodi pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, hao wateja walivyokuwa akija, kwa kweli tumeweza, hawajanunua vitenge peke yake, bali wameweza kununua na bidhaa nyingine muhimu nyingi. Kwa hiyo ilikuwa ni faida kubwa kwa wao kuja hapa Tanzania. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naona kodi mwaka jana ilipandishwa mpaka kufikia $1 kwa yadi moja. Lakini katika bajeti hii nimeona wameshusha pasenti kufikia 0.5 kwa kitenge cha ambacho sio polyester, na cotton wameweka ushuru kuanzia 6%, 0.6 mpaka 0.8, ambayo kodi hii haitawezekana kabisa kulipika, na matokeo yake tutaongeza wafanyabiashara ambao watakuwa wanakwepa kodi, watakwenda kununua nchi jirani, kwa sababu sasa hivi changamoto iliyopo, nchi hizi jirani zote nilizozitaja hapa awali sasa hivi zinauza vitenge bei rahisi kuliko Tanzania, kwa sababu ushuru wake ni reasonable. Sasa kinachotokea sasa, wafanyabiashara wanakwenda kununua nchi jirani vitenge, wanatafuta njia za panya, wanaingiza ili waweze kuuza bei nafuu, lakini vile vile kupata faida. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeiomba serikali yangu tukufu inayoongozwa na mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Najua mama yetu ni mwema na ni mwelewa, angalie katika hili swala zima la vitenge, kwa sababu vitenge hivi mvaaji wa mwisho ni mama. Ni kitenge kama hichi nilichokivaa mimi leo, na wabunge wengi, waheshimiwa wengi walioko humu wamevaa vitenge hivi. Vile vile wauzaji wakubwa hasa ni wakina mama ndio wanaouza vitenge. Kwa hiyo naomba muangalie jicho lingine kwa kumsapoti mwanamke. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, sorry. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nimalizie kwa kusema kwamba
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nimpe taarifa mchangiaji anayeendelea kuchangia sasa kwamba kuhusiana na swala la vitenge, kodi ya vitenge imepanda kwa 100%. Ilipokuwa 0.4%, vitenge vilikuwa vinalipiwa kwa kontena la 40 feet shilingi milioni 128. Sasa hivi imepanda kwa 100%, ina maana Watanzania wataenda kutoa kontena hilo la 40 feet kwa shilingi milioni 400, jambo ambalo biashara hii inakwenda kufa pale Kariakoo. Asante sana.
Mheshimiwa Kabula, unapokea taarifa?
Nimeipokea kwa mikono miwili. Ni kweli kabisa. Labda nipende kuongeza tena kidogo. Pamoja na kwamba tunalinda viwanda vya ndani, lakini viwanda vyetu vya ndani kwanza haviwezi kutosheleza soko lililopo. Soko ni kubwa sana, viwanda vya ndani bado havina hiyo capacity kubwa kiasi hicho. Lakini pia kwenye ubora tukubali tu kwamba bado ndo tunaanza, sio vibaya, lakini ni vizuri tuwe na varieties. Yaani ndio tuna vitu vingi, vitenge vya aina tofauti. Atakayependa kununua cha Tanzania anunue, atakayependa kununua cha China anunue, atakayependa kununua cha Burundi anunue. Kwa hiyo mimi naona ni vyema tukaacha soko huria, kila mtu akaweza kuingiza na akauza, na kila mtu awe na choice yake anataka kununua.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Ehe, taarifa.
Nataka nimpe taarifa mzungumzaji. Sera ya nchi yetu ni kulinda viwanda vyetu vya ndani. Swala la kwamba vitenge vyetu labda havina ubora, haishauri serikali kuboresha, na swala la kwamba soko uzalishaji ni mdogo, haishauri serikali namna kuongeza uzalishaji na sio kuentertain bidhaa kutoka nje.
Mheshimiwa, unapokea taarifa?
Hapana, sipokei kabisa, kwa sababu hivi vitenge vya kutoka nje sio kwamba vimezuia au vitamaliza ili soko la vitenge nchini, la vitenge nchini au vitenge vinavyotengenezwa nchini. Bado nafasi ya kuuza vile vitenge, kila vitenge vina watu wake wanaoweza kununua. Sio kwamba kile kitenge cha Tanzania, labda nimtaje mfano mmoja hapo, Msongozi anaweza akakinunua, kwa sababu wanawake wa Kitanzania wa Kiafrika kwanza wamejaliwa, ni mashallah, wana mili mikubwa na maumbo makubwa. Vitenge hivi ni vidogo, havitoshi hata kwa kufunga. Mama akisukuma aliyepanda kule kijijini hawezi kufunga kikamtosha, labda achukue vipande viwili.
Taarifa. Taarifa.
Endelea Mheshimiwa Kabula. Muda umesha.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, endelea kuchangia.
Kwenye upande wa kitenge, mheshimiwa, nimeshamaliza, message imeshafika.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa, endelea kuchangia na kulinda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine niongelee ni kuhusu biashara ya mahoteli. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni declare interest na mimi ni mdau katika hoteli. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya mahoteli nchini hasa Dar es Salaam na Arusha ni mbaya sana. Lakini sijawahi kusikia mbunge hata mmoja humu anaongelea. Nimekaa kimya, lakini leo nimeona ni vyema niongee kwa sababu hata mimi niko kwenye hiyo sekta. Kwa hiyo ninaelewa hali halisi wafanyabiashara wa mahoteli au mahotelia wanachokipitia. Kwanza kabisa, hakuna biashara tena kwenye mahoteli, hasa hoteli zilizopo Dar es Salaam na Arusha kama nilivyoongea awali. Lakini sababu sio COVID-19 kama watu wanavyotafasiri. Hili tatizo limekuwepo muda mrefu kabla ya COVID-19. Kwa sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe serikali yangu tukufu kurudisha tena biashara kwenye sekta binafsi, hasa kwenye hoteli. Watu wajaribu kutuletea tena zile seminar, wafanye kazi mbalimbali katika mahoteli yetu ili na sisi tuweze kuchangia Ushuru katika nchi yetu, lakini pia tulikuwa tunaweza labda mtu anakuwa na hoteli, kwa mfano hoteli moja sitaitaja, walikuwa na wafanyakazi 80, lakini hivi ninavyoongea na wewe wana wafanyakazi 15, na waathirika wakubwa waliopunguzwa kwenye kazi hiyo ni wanawake, kwa sababu mahotelia wengi huwa ni wanawake. Kwa hiyo mimi ninaomba sana serikali hii ijaribu kuangalia ni jinsi gani itarescue hii upande wa mahoteli. Kwa kweli hali ni ngumu sana na hatujui hatima yetu ni nini. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchangia hoja. Hoja.